Akupe capacity ya kutunza siri zako mwenyewe. Narudia tena. Omba Mungu akupe capacity ya kutunza siri zako mwenyewe. Omba Mungu akupe capacity ya kutunza siri zako mwenyewe. Omba Mungu akupe uwezo wa kutunza siri zako mwenyewe. Mungu akupe uwezo wa kutunza siri zako mwenyewe. Umeelewa hicho kitu? Kwa sababu usipokuwa na uwezo wa kutunza siri zako mwenyewe ndipo destruction inapoanzia, kwa sababu Ibilisi anachotafuta ni information za maisha yako. Kwa kama hauna capacity, hauna uwezo wa kutunza siri za maisha yako, and then you expose kwa watu na hujui ni nani ambaye una expose siri hiyo. Kwa sababu wakati mwingine unaweza uka-expose siri yako kwa mtu ambaye hafungi midomo yake. Ndio maana tumesoma katika ile Mithali 20:19 kwamba usishirikiane na mtu ambaye hatunzi siri. Why? Atakuingiza kwenye destruction. Na je, unapokuwa unatoa hizo siri, je, unatoa hizo siri kwa mtu ambaye ana capacity, ana uwezo wa kutunza kile ambacho unamwambia? Ndio maana unaweza kukuta watu leo umenunua kiwanja and then unashindwa hata kujenga. Why? Umeanza ujenzi, umejenga hatua kadhaa kwenye ujenzi wako, umeanza msingi and then unaishia hapo, miaka 10 msingi wako uko pale pale. Why? Umejenga nyumba imefika kwenye lenta and then imeishia tu pale pale. Why? Kwa sababu ulipoanza and then ukaenda uka-expose and then maadui zako wakachukua hizo information and then wakakublock. Yaweza kuwa wewe kipindi una expose hizo information, ulikuwa una expose kwa furaha, and then shetani anatumia hizo information to destroy your life. Wakati mwingine unaweza kukuta hata binti anapata mchumba and then anaenda kuexpose hizo information kwenye public na kadhalika. Yaweza kuwa anaongea kwa furaha, yaweza kuwa labda anatangaza labda awe safe, and then anashangaa ananyang'anywa na rafiki wake wa karibu. Why? Mungu atupe capacity ya kutunza kitu ambacho Mungu ametupatia. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Unataka kufanya biashara and then kila mtu anamwambia hiyo taarifa. For what purpose? And then unashangaa kila unapojaribu inagoma. Kila unapojaribu inagoma. Why? Ukufunga kinywa chako. Sio kila kitu cha kusema. Sio kila kitu cha kusema. Mungu akupe mama yangu kifua cha kutunza. Watoto wako wamefanya vizuri darasani, you just keep quiet, nyamaza tu kimya. Unapoitangazia dunia kwamba watoto wako wamefanya vizuri darasani, for what purpose? Una attract attack. Unavuta attack. Kumbuka hata mtoto wako hajawa trained kufikia level ya kuhandle hizo attack ambazo unamuexpose public. And then mtoto wako anaingia kwenye matatizo, unashangaa anaanza form 5, alafu unajiuliza mbona mwanangu aperform kama alivyo perform O level? Why? Kwa sababu umesema vitu ambavyo haukustahili kuvisema. Adui ametumia kumdestroy mtoto wako. Mama yangu, Mungu akupe kifua. Mtoto wako akifanya vizuri darasani, furahia moyoni, furahia nyumbani, shangilia, maliza, ondoka. Mungu amekutendea 1 2 3 4. Mume wako anakutendea 1 2 3 4. Anakutendea mazuri. Hiyo ni furaha ya moyo wako. Don't expose nje. Kwa sababu unavyoweza kuexpose nje, adui unatengeneza attack ya ndoa yako ishambuliwe kwenye hilo eneo. Ndio maana unashangaa mtu anakuambia, mtumishi, mume wangu alikuwa anahudumia familia vizuri, mke wangu alikuwa 1 2 3 4 5, lakini amechange within a short time. Alivyokuwa anafanya zamani hafanyi tena. Why? Alivyokuwa anatuhudumia zamani hafanyi tena. Why? Yaweza kuwa ni kinywa chako ulienda kwa expose kwa watu ambao wao za kwao haziko hivyo, wao wanapitia maumivu and then wakablock. And then adui akatumia njia hiyo kukublock usiende mbele. Tuombe Mungu atupe kifua Cha kutunza information zetu wenyewe. Mungu atupe kifua, atupe capacity, uwezo wa kutunza vitu hivyo ndani ya mioyo yetu. Tumekuwa sio wazuri wa kutunza siri za maisha yetu, tumekuwa sio wazuri. Mungu akatusaidie kutupa uwezo, capacity ya kutunza siri katika maisha yetu. Wewe ni kijana unasoma au binti, unafanya vizuri darasani, weka tu moyoni, iwe ni siri yako moyoni. Wakati mwingine hata ndugu zako wasijui, ni wewe tu mwenyewe. Furaha yako ya moyoni tu. Wakuuliza umekuwa ngapi? Nimefanya vizuri kidogo, namshukuru Mungu nimefanya vizuri. Basi nijibu. Ndoa yako inaendeleaje? Tunaendelea vizuri. Umefika saluni and then naona wanaongelea ndoa za watu wengine, and then naona fika labda wanakuchallenge kidogo juu ya ndoa yako, 1 2 3 4, and then unataka ku prove wrong. Inaweza kuwa wanaisema ndoa yako vibaya and then you want to prove them wrong. So unaweza kuelewa hicho kitu. Shetani is very tricky. Anaweza kaja, anafahamu labda wewe ni mtu wa pride, and then anakuprovoke. Akikuprovoke, afa anakuprove wrong. Anakuambia ndoa yako ni 1 2 3 1 2 3 4. And then kwa sababu unakasirika, hasira inapanda, and then unataka uapprove wrong kwamba mume wako ni mzuri, analeta matumizi kwa wakati, haujawahi kulala njaa, and then anahudumia watoto 1 2 3 4. Utaelezea 1 2 3 4 why, kwa sababu wanataka tu wakufikishe level fulani ya hasira ukasirike, ili uprove kile ambacho kiko sirini, hakuna mtu mwingine alikuwa anajua. And then una expose, wanatumia hizo information to destroy your marriage. So umeelewa hicho kitu? Wakati mwingine unaleta hata mchumba mzuri kabisa, unaona jopo la watu linasimama kwamba huyu mchumba ni mbaya, ili utoe tu information za mchumba wako zile nzuri ambazo wanazitaka. Na wewe unaanza kuelezea ili u prove wrong kwamba mchumba wangu ana sifa 1 2 3 4 5, ana sifa moja, wanasema okay, okay, endelea. Na unaendelea kujimwaga, unaendelea kujimwaga, unaendelea kujimwaga na kuexpose na kuexpose na kuexpose to prove them wrong. Kumbe ndivyo unavyoingia kwenye destruction. So umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo usiseme tu mimi nimempenda basi. Una prove wrong kwamba ana kazi 1 2 3 4, moja na 1 2 3, ana kazi moja nzuri, anaingiza kiasi fulani. Inahusu nini? Ndio maana unashangaa wengi wao unaolewa na mume huyo, umeexpose siri mishahara yake na kadhalika, and then ndani ya muda mfupi alipokuoa tu anakuwa terminated kazini. Unaanza kuishi maisha magumu. Why? Ulitoa siri ambazo hakutakiwa hata kuzisikia. Ilikuwa ni siri tu wewe na mume wako basi, lakini sio ya watu wengine. Umeelewa hicho kitu? Haiwahusu. Wajue mume wako analipwa kiasi gani, inawahusu? Haiwahusu hata kidogo. Maisha yake haiwahusu hata kidogo. Mmependana basi muoane. Tunza maisha yako, tunza siri, jifunze kutunza siri za maisha yako ili uwe safe. Twende tukaombe leo, Mungu atupe capacity, Mungu atupe uwezo wa kutunza siri za maisha yetu. Kile unachofanya mama yangu, hauna uwezo wa kutunza, lazima ukaseme. And then unashangaa chochote unachofanya hakifanikiwi. Why? Kwa sababu kile unachotaka kufanya lazima uende ukaseme kwa watu. And then kinakuwa blocked. Kinakuwa blocked, kinablokiwa. Why? Kwa sababu kile unachotaka kufanya lazima ukaambia watu. That's not good. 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 Sio jambo jema. Mungu akupe capacity. Mungu akupe uwezo wa kutunza hicho kitu. Mungu akupe uwezo wa kutunza siri za maisha yako. Haijalishi hata umefurahi kiasi gani, weka ndani ya moyo wako. Unaweka kwenye social media ya kazi gani? Una expose maisha yako kwenye social media ya kazi gani? Yanahusu nini? Kwa sababu unapo attract hizo attack kwenye biashara yako inafanya vizuri au na kadhalika, ndoa yako inafanya vizuri, unapo attract hizo attack, je, foundation yako, msingi wako umetengenezwa kiasi cha kuhandle hizo attack?
Unavyomexpose mume wako, mke wako, watoto wako, je, wamekuwa trained kiasi cha uwezo wa kufikia level ya kuhandle hizo attack kama wewe? Aweza kuwa labda wewe umegrow mpaka level ya kufika kuhandle hizo attack. Je, wao, yeye mume wako, watoto wako, umewatrain kufikia level ya kuhandle hizo attack? Aweza kuwa hapana. And then unashangaa watoto wako wanaharibika. Unashangaa mume wako anabadilika. Unashangaa mke wako anabadilika. Unashangaa mchumba wako anabadilika pasipo kutarajia, lakini alikuwa ameplan kwenda kutoa mahali na process imeanza, na unashangaa anabadilika. Why? Kinywa. Capacity ya kutunza vitu ndani ya moyo wako. Capacity ya kutunza vitu ndani ya moyo wako. Kwa twende tukaombe sasa. Bwana Yesu atupe capacity, atupe uwezo wa kutunza siri za maisha yetu.